Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, United States, na popote pale duniani ambapo upo, karibu tena siku nyingine hapa tuweze kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimetokea ndani ya Tanzania. Na leo nina ripoti kutoka ndani ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, vijana ambao hivi sasa wamekwisha kutinga hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na sasa wanatarajia kwenda kucheza mechi yao ya mwisho kabisa ya kukamilisha ratiba dhidi ya Raja Casablanca. Hawa hapa wanawafuata nyumbani kwao mara baada ya kuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ya awali, Raja Casablanca kufanikiwa kuibuka na ushindi. Sasa taarifa kutoka ndani ya Simba, au kabla sijakujuza taarifa kutoka ndani ya Simba, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo chini na kwako litasomeka subscribed, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo zimekuwa zimewekwa. Ukibonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia wewe pia, itakuwa vyema zaidi. Sasa Simba wameweka wazi kupitia kwa afisa au meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba, ndugu yetu Ahmed Ally, wameweka wazi kwamba hivi sasa wanataka kumaliza mechi yao kwa heshima, hawataki aibu, wanataka kuweka rekodi, wanataka kuonesha kwamba wamechinga katika hatua ya robo fainali kwa kishindo na wanastahili kuwa pale, na wanataka kuhakikisha kwamba wanaendelea kujikusanyizia pointi nyingi katika kundi lao, na wanataka kuonesha kwamba Raja Casablanca, Simba ni nani katika soka la bara la Afrika. Kwa hiyo Ahmed Ally ameweka wazi kabisa kwamba hivi sasa maandalizi ya kikosi yanaendelea. Benchi la ufundi linapambana kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa kinakaa imara kabisa tayari kwa mapambano, na amesema kwamba lengo la Simba mwaka huu hapa ni kufika katika hatua ya nusu fainali na ikiwezekana fainali kabisa, lakini hatua ya nusu fainali itakuwa ni mafanikio makubwa kwa sababu Simba hajawahi kutinga katika hatua hiyo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mwaka huu hapo wanataka kuhakikisha rekodi inaandikwa. Ahmed Ally amewataka shabiki kuendelea kuwaunga mkono wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wao kama ambavyo wamekuwa wakifanya katika mechi za nyuma, lengo likiwa ni kuhakikisha nchi inaheshimishwa kupitia Simba Sports Club. Lakini pia Ahmed Ally ameweka wazi kwamba wanawaheshimu sana Raja Casablanca, lakini haimaanishi kwamba wanatakiwa kuwaogopa. Kama wao walitoka nchini kwao na kuja kushinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ndivyo hivyo hata Simba inaweza kutoka Tanzania na kwenda kushinda katika uwanja wa nyumbani na rekodi kuwekwa kubwa zaidi na ikabaki katika vichwa vya watu wote barani Afrika. Kwa hiyo Ahmed Ally anawaomba shabiki wa Simba chonde chonde msiache kuisapoti timu yenu. Kwa wale shabiki ambao wanaweza kufunga safari pamoja na timu, basi wanaruhusiwa kufuata utaratibu na waweze kuwasiliana tayari kwa safari ya kuelekea kuwakabili Raja Casablanca. Hii ni mechi ambayo Simba hata akipoteza itakuwa kwake haina hasara, kwa sababu tayari amekwisha kutinga katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo Simba anachohitaji kwa hivi sasa ni kulinda heshima tu, kwamba robo fainali tumetinga tukiwa tunastahili na hatujatinga kinyonge. Pointi 9 ambazo wamejikusanyizia Simba, wao wanatakiwa kuendelea kuziongeza zaidi, kwa sababu kama watashinda mechi ya mwisho, maana yake ni kwamba watakuwa wameingia katika hatua ya robo fainali wakiwa na pointi takribani 12. Unaona, kwa hiyo Simba wanaenda kukabiliana na Raja. Kwa taarifa zaidi ni kwamba utaendelea kuzipata hapa hapa kupitia Umela Media. Ni wewe tu kubonyeza neno subscribe hapo chini na kwako litasomeka subscribed, alama ya kengele na kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kufika kupitia hapa hapa Umela Media. Unaweza ukatoa pia maoni yako ukituambia Umela Media ni kwamba namna gani ambavyo umeona au unaitabiri mechi ya Simba dhidi ya Raja Casablanca.
Ehe, na maoni yako nitapitia, alafu mambo yatakuwa vyema kabisa. Asante sana kwa kuendelea kutuamini na sisi hatutakuangusha. Umela Media na wewe ni sisi na wewe, wewe na